Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekutenda wema, Bwana amekuhifadhi na umbali huu bila shaka ni Mungu tu. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na tumeanza msururu ambao basi tuongea kuhusiana na swala hili la msongo wa mawazo, na zaidi tuongea kuhusiana na hadithi ambayo inamhusu Eliya. Eliya ambaye basi alikuwa ni nabii, Eliya ambaye alitumika na Mungu kwa njia kuu, lakini kuna wakati mmoja kisa kimoja kilitokea, na ndiposa tukawa tukiangazia kisa hiki katika sura 19, tukipata kutambua kisa hiki kinachomhusu Eliya na tukirelate na hali iliyopo kwa sasa ya msongo wa mawazo. Unajua, out of the African countries, those are 54 African countries, Kenya is number 4 kwa idadi ya watu ambao wana msongo wa mawazo. Na ndipo sababu nikawa nahisi ni vema tuweze kuangazia swala hili. If we are number top 4 kwa watu ambao wana msongo wamezidi msongo wa mawazo, then we are at a very high risk. Kwa hiyo basi huenda kwa wale ambao wananisikiliza, najua kunao kadhaa. Tatizo ni kwamba kunao watu ambao wana msongo wa mawazo lakini hawajui. Kwa hivyo nitakuwa naongea kuhusu, I think kesho, kuanzia kesho ni hapo kesho, no, leo ni Friday. Kwa hiyo basi kuanzia Monday, niruhusu Monday tuongee kuhusu signs kimaandiko. Wachana zile signs za wanasaikolojia, signs kimaandiko zinazoonyesha kwamba una msongo wa mawazo. Kwa hivyo kuna wengine ambao wanao lakini hawajui, nafikiria tu ni kawaida tu, si mambo na kawaida. Kwa hivyo ni vema uwe makini sana. Kwa hivyo basi tunapozidi pale kwa pamoja, nikawa na tafakari tu kuhusu swala hili kwamba tumeongea kuhusu Eliya ambaye amesema kwamba ni mimi peke yangu, ambapo tunajua mara nyingi watu kinafika mahali unapatwa na msongo wa mawazo kwa sababu unafikiria you're the only one ambao unapitia kile ambacho unapitia. Tukapata kuendeleza pia hapo jana, tukajifunza mengi. Niruhusu tupate kuendelea pasipo kurudi nyuma sana kwa ajili ya muda wetu, tupate kuendeleza zaidi. Naam. Eliya, of course, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 19, mstari wa kwanza hadi wa 4. Ruhusu tusome wa kwanza pale tulisoma jana, verse 1 to verse 4, tujifunze jambo lingine pale. Naam. Na karibu kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, naitwa Victor Mandala, YouTube channel pia naitwa Victor Mandala. Iwapo ungependa kusearch na gadget yoyote ile, unatafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, na kabla pale unaweza semezana nami, unaweza nipigia simu, labda una swali, labda una maoni, labda unataka hitaji la maombi, ama pia ungependa kusupport huduma hii, bila shaka utatumia nambari hii ambayo nakupa, ambayo ni 0722 24 39 49. Nipate kupitia kwa nambari hiyo, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo na kadhalika. 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Nambari yetu ya simu, waweza tupata pale moja kwa moja. Kwa hiyo basi waweza piga pale, either piga WhatsApp, SMS, M-Pesa, ni sawa, zote hizo zafanya kazi. Kwa hiyo basi kwa nambari hiyo 0722 24 39 49. God bless you tunapozidi kwa pamoja. Naam. Tukienda katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema kwamba Mfalme Ahabu alimsimulia mkewe Yezebeli mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wa Baali kwa upanga. Yezebeli akatuma mjumbe kwa Eliya amwambie, miungu waniulie mbali na kwa pia, ikiwa saa hizi kesho sitakuwa nimekufanya kama mmoja wa hao manabii. Eliya akakimbia, yani kama sijafanya kama mmoja wa hao manabii. Na mstari wake wa 3, Eliya akakimbilia mjini Beersheba mkoani Yuda aliko umwacha mtumishi wake. Naye yani alienda na akafika mkoani Beersheba pale, mkoani pale Yuda, mkoani Yuda, si mjini Beersheba, na akaacha mtumishi wake pale. In short, hakutaka kwenda na mtu ambaye anakaa msaliti. Nafikiria unajua ukifika mahali unatoroka, inabidi luggage zote uache, ndio angalau ukuwe kabisa. Unasema siri inakaa na mtu mmoja, si wewe. Kwa hivyo akaacha watumishi wake mahali fulani na akatembea. Mstari wa 4 anasema kwamba naye akatembea kuingia jangwani. Yaani akamwacha na akatembea a whole day, kumaanisha kwamba alienda mbali. Mtu kutembea whole day ameenda kilomita ngapi? Naam, akatembea siku nzima kuingia jangwani, na anaingia jangwani ili asipatikane. Basi akafika akaketi chini ya mti mmoja mretimu, hapo akaomba afe akisema, imetosha, siwezi tena, E Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu, mimi si bora kuliko wazee wangu. Naam, yani Eliya, mtu ambaye alikuwa amefanya miujiza, mtu ambaye alikuwa ametumika na Mungu, mtu ambaye anaongea na Mungu, anaomba na Mungu anajibu. Alafu amefika mahali akapata barua moja tu, barua mjumbe mmoja tu. Na hii barua hakunegotiate kufanya chochote, akaamua nini? Kutoroka. Na anatoroka, sidhani kama alifunga. Unajua mtu ukitaka kuhama nyumba inabidi unafunga vitu zako, unajipanga. Yeye hakuwa na muda wa kufunga vitu. Aliposikia habari hizo kutoka kwa Yezebeli, nini ilifanyika? Ukisoma tafsiri ya Kiingereza vizuri utapata kuelewa vizuri pale kwamba Biblia inaongea kuhusu aliona hiyo picha. Naam, inaelezea vizuri ukiangalia New King James Version vizuri pale utapata kutambua kwamba kile kilifanya Eliya atoroke sio ujumbe tu, lakini ni ile picha ilijichora kwa akili. Maana immediately, maana Biblia inasema aliona vile ambavyo atafanyiwa. Immediately aliposoma ujumbe huo ama alipoletewa ujumbe huo, akaona vile ambavyo aliua, vile ambavyo alishughulikia wale ambao aliwaua. Kwa hivyo alipoona hiyo picha na ameambiwa ni kama si kesho ikifika saa kama hii, na ujue Yezebeli alikuwa ni Yezebeli, eh? Those days Yezebeli alikuwa Yezebeli. Kwa hiyo basi aliposema hivyo akajua hii na akaona picha vile ambavyo alifanya wengine, akajua hapa kitaniramba. So akasema hata sifungi virago, masufuria zake zote na kila kitu, naamini kwamba aliziacha. Maybe alichukua tu nguo mbili akaweka kwa bag nini, akachomoka. Na imagine ingekuwa saa kama hii, chukua nguo mbili weka kwa bag, chukua, tafuta simu, tafuta laptop. Unajua hizo ndio vitu watu wanapenda saa hii. Unachukua hizo, unachukua na kiatu pea moja, unarusha pale, alafu akachomoka na vest na nini, tunguo tuwili tatu hivi. Zile anatushia kwa bag, alafu akachomoka bila kumind vitu zingine zote, kwa sababu alijua ni maisha yake. Na alipotoroka akaenda akaingia jangwani, na hata baada ya kuingia jangwani akafika mahali akamwambia Mungu, Mungu, niue sasa. Mimi naona mimi si bora kuliko wale wengine wenye wameenda, wacha hata mimi niue tu. Mimi ni kwa sababu kwa akili yake alijua ni yeye peke yake amebaki. So akasema wacha kama hao wengine wamekufa, hata mimi nikufe tu, Mungu niue. Alikuwa amekata tamaa. Na kama vile nimekujuza, kilichomletea shida, kilichomletea mawazo mengi, kilichomfanya atoke mbio ni kwa sababu aliona picha ya kile kilifanyika. Na asubuhi ya leo nahisi kuzungumzia mtu ambaye watu wanakuona ukiwa uko sawa, lakini kuna picha fulani umeiona ambayo inaleta utofauti katika maisha yako. Picha ipi? Maana sio hali uliomo ndio inaleta shida, ni picha fulani. Naam, umefika mahala ambapo umefutwa kazi, au umepewa, leave alone kufutwa kazi, umepewa barua ya kupewa onyo, umepewa warning kazini. Hiyo barua ukipewa hivi, hauoni hiyo barua. Kinachokusumbua sasa hivi ni kufutwa kazi. Unaona vile ambavyo utafutwa kazi, vile ambavyo utaishiwa, vile ambavyo utakosa chakula, utakosa rent, utafukuzwa na hii Nairobi ikufukuze ikupeleke kushago. Yani umeanza kuona, umeanza kupicture. Aha, umefika mahali umetofautiana na mke wako. Sasa mzee uko pale unanisikiliza, lakini kila ambacho una picture si kutofautiana, si kule kugombana na mke wako, umegombana na yeye, una picture ukiwa umebaki peke yako. Unaona vile anakuacha, unaanza kuona, you see, unaanza kuona vitu ambavyo havipo, lakini unaanza kuviona. Hivyo, na hapo ndipo mtu huanzia anajipata amekumbwa na msongo wa mawazo. Kwa nini? You start thinking about so many things at the same time. Na vitu zenyewe zenye unafikiria kuna uwezekano kwamba you don't have a solution to it. Sasa especially as a man, kitu ambacho kinakumba mwanaume na kimsumbue zaidi ni kitu ambacho kinamkumba na haoni suluhisho. You know, it is so painful as a man, huwa inasumbua. Wakati mtu kwambia mke wako akiwa mjamzito, mwanaume pia anakuwa mjamzito. Labda kile ambacho huelewi ni hiki. Wakati mke wako uko naye pale, labda anaumwa na tumbo, anaumwa na ujauzito, kuna complication imedevelop. Akianza kuumwa pale, wewe uko pale kama mwanaume, wewe si daktari, hata ukiwa daktari maybe, lakini ni assume tu kwamba wewe si daktari. Unaona anaumwa, unampenda, you feel for her, but there is nothing you can do. There is nothing you can do. Ukiuliza daktari anakuambia inakuanga hivyo. Inakuanga wacha. Mama jikaze, jikaze. Sasa uko pale, daktari anasema jikaze, wewe kama mume wake unasikia vibaya because you can't help her. You know, the things that we feel proud of as men when we become, because God has created us to be solution givers. But when I can't give a solution to a certain thing, it becomes so hard. It becomes so painful.
Kwa hivyo sinapoangalia pale napata huyu ndugu ambaye amefika, naongea na mtu ambaye umefika mahala ambapo unakumbwa na jambo ambalo la kusumbua, unaona vile ambavyo mpaka unaanza kuona the end product of it, but huna solution. Kwa hivyo mara nyingi kinachotuletea msongo wa mawazo ni wakati ambapo unakumbwa na hali, unaona picha yake, the wider picture, lakini unajiuliza sasa hivi umefika retirement age, una retire maybe next year, lakini hujajenga hata kwako, bado unaishi kwa rental. Unajiuliza how will it be? Mpaka unaanza kuona wakati umeretire na bado unaishi town, alafu salary haikuji tena, alafu so unaanza kuangalia hizo vitu zote, unaanza kuangalia, unakumbuka hai na nili waste muda. You know there are things that tuangalia mpaka unakumbuka vile ambavyo uli waste time yako wakati ambapo ungejipanga hukujipanga. Sasa hayo yote yanakujia kwa akili, kwa akili. Hivyo ndio msongo wa mawazo unakuja, hivyo ndio depression inakuja. Mungu akusaidie. Na ni ombi langu kwa vijana ambao wanasikiliza kwamba usifike mahali ukaharibu opportunity yoyote. Kuna mtu sasa hivi ni dada, hujaolewa, umefikisha miaka 47 sasa hivi tunapoongea, lakini ukiangalia hujaolewa, na ukiangalia vizuri kule nyuma, there is an opportunity that came your way, you wasted it, you wasted it. Unajiuliza, kuna maswali tuko nayo, unashindwa, je, je, je. Kuna mambo maswali unajiuliza, kisa na maana ni kwa sababu ya opportunity ambayo ulipoteza. Mungu atusaidie. The opportunities that comes once in life. Kuna chances na opportunities ambazo zinakuja mara moja maishani, ukipoteza imeenda. Kwa hivyo unafika mahali wakati unakumbuka miaka imesonga, shida si miaka imesonga, shida ni unakumbuka opportunity ambayo ulipoteza. Ndugu, umekaa pasipo kazi, umehustle, umehustle, una mapepas, yes, umehustle, lakini kuna ukikumbuka, shida si hata hiyo hustle, shida si kwamba umekosa pesa. Kinachokusumbua ka picture kanakuja vile opportunity ilitokea na ukakuwa na kiburi, ukakuwa na kiburi, hiyo opportunity ikapotelea. Mungu atusaidie kwamba tusije tukapoteza opportunity yoyote, tushikilie opportunity zote ambazo Mungu ameleta on our way, ndio tusifike mahali tuka regret. I wish I had that word, I wish I knew. Kwa sababu inapokuja hivyo, there is an opportunity umepoteza. Mungu atusaidie that we may not poteza any opportunity, to grab any opportunity ambayo Mungu ametupa, na zaidi tusifike mahala ambapo tunaanza kusumbuliwa na mawazo. Maana kilichosumbua huyu Elia mpaka akatoroka, akaenda mpaka anaambia Mungu niue, ni kwa sababu aliona vile ambavyo alifanya wengine. Hiyo picha ikakuja, akajua hapa niko. Na ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuomba, mtu ambaye alikuwa na mamlaka, Mungu angemtumia kwa njia kuu. Hata angesema nawe unapotuma ujumbe huu Yezebeli, kesho panapo saa kama hii utakuwa hai. Na kabisa ingefanyika, lakini akaogopa akatoroka. Una uwezo nao, lakini huwezi kutumia kwa sababu ya uoga ambao umekuingia, mawazo yamekuingia, uoga, unaogopa tu. Nafika mahali unaogopa. Na ujue hivi, uoga hautakusaidia chochote. Mungu hajatuumbia roho ya uoga, hajatuumbia, maandiko yanasema. Kwa hivyo basi achana na uoga, hautakufaidi chochote. Na zaidi tuombe Mungu atusaidie. Unapoona picha kama hiyo, unajua Mungu wajua. God, nothing happens to God by surprise. Mwambie Bwana, wewe wajua, nisaidie. Mlilie Mungu, mwambie Mungu nisaidie, na Mungu atakusaidia. Tupate kuendeleza next week panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na next week tutaanza kuongea kuhusiana na ishara, signs kwamba una msongo wa mawazo kimaandiko. Tutakuwa nagusia zaidi. God bless you. Mimi hapa ni VMM, nikumbushe wapo ungependa tuombe kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari hiyo ni ya simu ya kwangu, unaweza nipigia simu, tumia WhatsApp, na pia ukitaka kusupport ministry hii, huduma hii ni sawa, unaweza itumia pale M-Pesa na kadhalika. Kwa hiyo basi iko pale, unaweza itumia pale 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, just click kwa hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, alama kengele, just click kwa hiyo alama kengele, alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akubariki zaidi na subscribe. Bye bye.